Mpenzi mtazamaji, ni kwa mara nyingine tu ndani ya studio kama kawaida, huwa nasema kama kawaida, leo ni siku ya Alhamisi na mchungaji Collins ameweza kuwasili hapa. Umeona tu hivi majuzi tulikuwa naye tu, tulikuwa tunawasiliana tu na mchungaji akiwa nyumbani, lakini leo nilikuahidi atakuwa anafika na ameweza kufika ndani ya studio. Mchungaji, karibu na utufungulie tu kwa maombi, itakuwa ni vizuri.
Asante. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunashukuru jina lako. Asante kwa siku njema ambayo umeifanya, kama vile neno lako linavyosema katika Zaburi 118 ya kwamba hii ndio siku Bwana ameifanya, tutasifu na kushangilia. Kwa hivyo Bwana, nakushukuru kwa sababu umetuandalia siku hii, umeileta mbele zetu, tuendelee kufurahia na kushangilia. Nashukuru kwa mtazamaji wetu, nashukuru kwa kila mmoja ambaye Bwana kipindi hiki kinakuwa baraka katika maisha yake. Tunapoanza Bwana, anza pamoja nasi na hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
O, mchungaji, kwanza tu unajua mchungaji, nimeweza kujifunza jambo lingine ambalo sikuwa nimeelewa ama sikuwa nimejua.
Yes.
Mambo ya uimbaji. Ndipo utaona ya kwamba tu tumeweza kuanzisha kipindi kingine katika mtandao huu cha uimbaji. Na nitakusihi tu ukiwa kanisani utaweza kueleza waumini kama wale ambao wanaweza imba nyimbo, na tunasema nyimbo za Kristo, nyimbo za Mungu, za kumtukuza Mungu, sio wimbo wa dunia.
za kumtukuza Mungu, Sio tu wimbo wa dunia, lakini sio nyimbo ambazo hazina utukufu ndani ama hazina mawaidha ya kujenga mtu mahali.
Nyimbo gani mchungaji? Unasema nyimbo za
ambazo hazina utukufu ndani ama mawaidha ya kumjenga mtu.
Na mchungaji, sijui kama jambo hilo ni mbaya, kwa sababu tumeweza kundua ya kwamba ndani ya nyimbo kuna mahubiri kuna maombi na kuna afya.
kabisa, kabisa,
Mchungaji, unakundua ama umewahi kundua mkiwa kwa kanisa, wakati mnaimba watu wamefurahi sana hata kushinda wakati unahubiri?
Kwa mtazamaji wetu, Hiyo ni ukweli.
Umewahi kundua hilo kwa kanisa lako kweli? Eh?
Hiyo ndio ukweli.
Unaona mtu amesisimuka kabisa.
Na ukitaka kuua kanisa ama ukitaka kuua Mkristo, mnyime nafasi ya kusifu na kuabudu. Wakristo wengi hata ingawa anasema mimi sipendi nyimbo za kuruka na kufanya nini, lakini kuna yule mwenye anasema nisipopata hiyo nafasi. Hata kuna watu wanakuja tu kanisani si kwa sababu ya mhubiri, hapana. Anakuja tu asikie wakati wa sifa na ibada.
No, nakumbuka mchungaji, mimi nakumbuka tu vizuri, kuna ndugu mwingine aliwahi nieleza kwamba yeye aliweza kuingia ndani ya kanisa kwa sababu alisikiza tu kwaya fulani ilikuwa inaimba mahali na ilimbidi aingie katika kanisa hilo Na mpaka saa hii mpaka saa hii nakwambia alipata mahubiri kupitia kwaya tu, kupitia nyimbo.
kabisa. yeye yungali Unajua director, kuna jambo hapa ambalo mwanadamu ama Mkristo hajaelewa vizuri. Nimekuwa nikifuatilia nyimbo kadha wa kadha katika runinga zetu, haswa Biblia Husema televisheni. Na inapofika mida ya saa 3, saa 4 wanaweka zile nyimbo za zama. Wakati mmoja nakumbuka nikimkumbusha mke wangu, nikamuuliza swali, wazee kama hawa walienda wapi? Kwa maana nyimbo zao, sauti zao zinaposikika unasikia kujengeka, unasikia kuimizika mahali, unasikia kuinuliwa mahali. Leo hii mwimbaji anataka aende peke yake. Yani msanii ama mwimbaji ama mtumishi wa nyimbo za ibada na sifa, unapata anajitenga sana, anataka akuwe ni yeye, anaenda peke yake. Unasikia nikipata watu wa kunishika mkono kunipeleka mahali, na kuna watu pale chini ambao wangesimama nao na wangesimama na yeye aende hatua.
Mchungaji, kwa kukumbusha tu, wakati utakuwa ndani ya kanisa, ambia wale ambao unajua sio kila mtu anaweza imba Ule ambaye anajisikia anaweza imba, utakuwa unampea tu nambari ambayo tumeweza kupeana hapa, anatuma tu nambari yake ya simu.
yes, kabisa.
Unajua mpaka tupeane kwanza yetu, alafu yeye atumie kutuma nambari yake ya simu akisema, mimi nataka kuimba, mimi nataka kuhubiri, mimi nataka kufunza, kuelimisha watu kupitia mtandao huu, na itakuwa tu ni vizuri. Na nambari hiyo mchungaji, utakumbuka tu ni 0738281672. Kwa kufanya hivyo mchungaji, itakuwa ni vizuri sana, utakuwa umetusaidia ndipo tuweze kusaidia watu wa Mungu waelewe maana na umuhimu wa kuimba, kwa sababu tumeweza kugundua ya kwamba ni afya na iko na mahubiri, mafunzo mengi sana.
Ya, kabisa.
Na itakuwa ni vizuri.
Asante.
Mchungaji, wakati ulikuwa hapa uliweza kusema ya kwamba ukirejea utakuwa unaongelea jambo ambalo uliweza kugundua ya kwamba wandugu, wanadada, wanandoa mahali wameweza kuwa na uoga na ni jambo ambalo wameweza kurudi nyuma, hawafanyi tena. Itakuwa tu ni vizuri. Sijui kama unakumbuka ama iko namna gani?
Naweza sema ya kwamba uoga katika ndoa. Uoga katika ndoa. Je, ni kikwazo, ni kizuizi kwa wanandoa kufaulu au la?
Kwa wanandoa kufaulu au la. Ndipo mchungaji aendelee tu, ameuliza hilo swali. Kama bado unatafakari mchungaji, kwa kutukumbusha tu kanisa, itakuwa ni vizuri, alafu tuendelee.
Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Na ukifika pale tutaweza kusaidiana na kushauriana kwa maombi. Tuna mahali ambapo Mungu atatusaidia kuweza kusaidiana, tutasaidiana. Kweli tunasaidiana, lakini kuna msaada wa kweli unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunapokutana pamoja, kuna yale ambayo tutaongea, tusaidiane, na Mungu awe msaada wa kukamilisha yale mahitaji mengine yote. Kwa hivyo mtazamaji, tunakukaribisha sana siku ya Ijumaa kama siku ya kesho kutokea saa 9, na pia siku ya Jumapili kutokea saa 2:30 asubuhi tuko pale tukiendelea na ibada ya kumtukuza Bwana Mungu wetu.
Vizuri sana.
Zaidi ya yote, kumbuka Dr. LJ Media kwa kusubscribe. Unapo like hiyo page, hakika utaweza kubarikiwa. Kuna mafundisho mazuri pale, kuna mawaidha mazuri pale, na kama una comment weka mahali pale, tutapata na tutaweza kusaidiana.
Na itakuwa ni vizuri sana.
Asante.
Mchungaji, tukaanze tu, itakuwa ni vizuri.
Kwa hivyo kwa mtazamaji wangu ambaye unanitazama sasa hivi, wasiwasi na uoga katika ndoa imefanya watu wengi hawaaminiani, kutokuwa na uaminifu. Kwa sababu mtu unapokuwa na uoga katika maisha yako ama katika moyo wako, unakosa kumdhamini mwenzio. Na tunamwangalia leo katika maandiko matakatifu Abrahamu, wakati anaenda kwa Abimeleki, alienda akiwa amekuwa na uoga sana, ndiposa hata akamwambia mke wake, tutakapokuwa tunaenda mwambie watu wa nchi hii ya kwamba mimi ni ndugu yako. Na yeye akaenda mpaka kwa mfalme. Wakati walifika kwa Abimeleki, katika kuulizwa akasema huyu ni dada yangu, naye Sara akasema huyu ni ndugu yangu. Kwa hivyo uoga inaweza leta kutoendelea kwa maisha ya wanandoa.
Uoga.
Uoga.
Yaani huyu jamaa alikuwa na uoga, sio ujasiri.
Si ujasiri. Ni uoga, aliona ni kama atawawa. Na mara mingi hata leo hii kwa Wakristo unapata ya kwamba mtu anaenda kanisani kwa sababu anaogopa asije akaenda jehanamu.
Na mchungaji, na ukweli sangewawa ama unasema namna gani?
Hangewawa kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa limeshatimia. Kulikuwa na njaa mahali ametoka, na kulikuwa na chakula mahali alipokuwa anaenda. Kwa hivyo kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba aende pale aweze kuhifadhiwa pale, aweze kukua pale kwa muda ambao Mungu alikuwa amekusudia, na kisha atarudi. Lakini Abrahamu alipoangalia mke wake akamwona ni mrembo na anapendeza, ni mke ambaye hakuna mwanaume mwingine amewahi kupata kama huyo. Akaona nikienda na yeye hivi bila kumuelimisha nitaweza uawa, yeye abaki.
Unasema alikuwa na uoga. Na wanaume ambao wako na wanawake warembo, wanawake ambao wako na wanaume warembo, wanaume wanakuwa warembo wanakuwa na uoga sana. Shida ni nini mchungaji?
Ni kwa sababu anahofia kunyang'anywa au kunyang'anya.
Kwa sababu kulikuwa na wanawake wengine.
Yeah.
Mbona hii inaongelea mrembo?
Hakuna, ukisoma vizuri, hakuna mwanamke mrembo au mzuri aliyekuwekwa wakati huo kama mke wa Abrahamu,
Alafu ikafanyika tu kwake.
na ni kwake tu. Kwa hivyo wandugu, unapojipata umeoa mke ambaye ni mrembo, na sisemi ya kwamba hata ule mwenye uko naye si mrembo, huyo mke wako ni mrembo tu sana,
Yaani tunasema ni mrembo, ye aliona huyo mwanamke wake alikuwa mrembo, na kila mtu mke mwenye ameoa ni mrembo kwake.
mrembo, ni mrembo kabisa kabisa kabisa.
Yaani kila mtu mwenye alioleka kwake huyo mwanaume,
Ni mwanaume mzuri, mhandsome, sijui tunaweza tumia lugha ya kusema ni ndugu ambaye ni wa umbo nzuri ya ama wacha tusaidiane kwa mtazamaji wetu vile utaielewa, lakini mwanaume yule ambaye umeolekea dada si mbaya, ni mwanaume handsome,
wanasema mwanaume handsome huko Kiswahili ni tuseme umbo nzuri, vile uelewe tu hivyo. Yeah.
mwanaume ndugu wa kupendeza.
Na inaonekana Mungu akaruhusu naye maneno na huyu na wakawa wanaenda mahali penye fisi ilikuwa.
Na ukitaka kujua huyo mume wako ni mume wa dhamana sana ama ni mume handsome, jaribu kumwachilia akutane na wanawake wengine ama wasichana wengine, utashangaa wakimng'ang'ania. Hata wewe ndugu, huyu mke wako unamuona, unaona amechakaa, ni kwa sababu wewe umekosa, yani umekuwa na hofu na uoga. Sasa unaona nikimnunulia nguo ni kama nitanyang'anywa, nikimpeleka saluni ni kama atapotea.
Kabisa kabisa kabisa, hiyo ni kweli kabisa.
Lakini nataka nikutie moyo leo, utakapomnunulia vazi nzuri na umpeleke saluni atokee umbo nzuri, awe mwanamke mrembo, kuna watu hata hawataangalia sura. Anaweza kuwa mama wa miaka 50 70 pale, lakini kwa sababu umempeleka saloon na umemnunulia vazi lile mzuri kama ni rinda, utapata kwamba vijana wataanza kupiga ile firimbi kwa sababu mke wako ni mrembo.
Sasa sio ndio inafanya tusiwarembeshe mchungaji. Sasa kwanza kibishana na vijana tena,
Rembesha mke wako, rembesha mke wako, rembesha mume wako.
hata kama ameng'ara iwe siwezi mwambie uko smart.
Ni huyo ndio wako, huyo ndio wako,
Yani
huyo ndio wako. Unajua kile kitu ambacho kimetoa mtazamaji kwake nyumbani ni kwamba anaona huyu wake, wanatumia lugha ya kidijitali ya kwamba amechapa, ile hali huyu mama hajachapa, ile hali huyu ndugu hajachapa,
Hata ametoka saloon, imagine ametoka saloon, ule mtu wa saloon. Unajua watu wa saloon wanarembesha mtu vizuri, wanampanguza na sasa unapata ni mwanaume.
ya mpaka anamuuliza unaona umetokeaje?
Unajua wanaume akifanya hiyo kazi wananyorosha vizuri, anamwambia uko smart.
Eh? Anahakikisha ya
Hata akifika kwa nyumba, hata mzee unajifanya hata hujaona.
haujaona
Yaani unaona hata kama hujasema ako smart, si ule tayari ameshamwambia. Sasa ni vizuri we kuthibitisha.
kwamba ametendewa kazi iliyo nzuri.
Utaona anauliza, ai, kwani hii nywele haikaa mzuri?
Ya
Anashindwa kwa nini? Lakini mwanaume unasema tu ni uoga ako nao.
uoga na hofu, uoga na hofu ni kana kwamba akipongeza ni kama atafanyiwa kitendo kibaya.
Sasa unatusii tufanye nini mchungaji kabisa?
Ondoa hofu, ondoa uoga. Huyu mke, hapana, huyu mke wako alikupenda na wewe ulimpenda kwa sababu ya urembo wake, na wewe dada ulimpenda huyu ndugu kwa sababu alikuwa ndugu mtanashati, ndugu ambaye ameumbika, naweza sema ndugu wa miraba minne.
Niondoe na ninaona ndio hii.
Akitokea kule unatagulia kucheka hata kabla hajakuongelesha,
Kwa hivyo kuna wanadada wamekosa kurembeshwa pale kwa sababu tu ya uoga.
na shaka na hofu ndani.
Yaani mama anasema wache uende na koti kama imechikunja kwa sababu hutarudi.
Nikikupea ile suti mpya yenye ulinunua juzi, huenda usirudi. So ndugu, hebu fikiria hivi ya kwamba hilo vazi ndio limefanya mama asikupe hiyo tu peke yake. Chinzi gani tunaweza toa hiyo hofu? Wacha tuangalie maandiko. Ni chinzi gani tunaweza toa hiyo uoga na hiyo hofu katika Mwanzo
Inakuwa ni vizuri sana.
Katika Mwanzo mlango wa 20.
Mambo haya yako kabisa mchungaji, wakati unasema hivyo ninayaona kabisa mpaka nasema hii si rahisi vile unasema mchungaji. Labda
Kuna mtu mahali anagonjeka.
Ai,
Tunataka tumsaidie hapa.
Hata huyu jamaa nashangaa nao wametokea wapi na hii maneno ndio iko kwa hii nyumba.
Tusome Mwanzo mlango wa 20 kuanzia penyewe. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi.
Yaani mchungaji, Mungu anasema huyu ni mwanamke ya mtu. Mungu hey.
Unajua dada na ndugu pale nje, wewe unapokuwa ukisema mimi sina haja na mwanaume na kuna mtu ulizaa naye watoto wawili, Mungu anakutambua wewe kama mke wa mtu. Wewe ndugu unaposema oh, wanawake ni sura moja ama ni tabia moja ama sijui ni takataka moja, Mungu anajua kuna mwanamke ambaye ulizaa naye watoto na wewe ni mume wa mtu. Kwa hivyo neno hili ya kwamba Mungu anakujua, nataka nilitumie kwako likusaidie kutoa hiyo hofu na hiyo uoga, ili uwe huru na uwe huru kweli kweli na mke wako na mume wako. Abrahamu alikuwa mteule wa Mungu na amejikuta wakati ambao ana njaa na hana amani. Ameingia kwa mji wa wenyewe, na huo mji ulikuwa hauna hofu ya Mungu ndani. Yaani hawa ni watu ambao hawakuwa na hofu ya kumjua Mungu. Kwa hivyo Abrahamu amejikuta hapo katika hiyo taifa na ana mke wake hapa mrembo ambaye hawezi kamwe kumruhusu ama kumwachilia mwanaume mwingine amchukue. Lakini tunaona Mungu akiendelea kumtetea. Mungu anahakikisha ya kwamba hata ingawa waliongea Abrahamu na Sara mkewe, Mungu bado aliingilia kati na kumtetea Abrahamu kwa Abimeleki. Wandugu, wake wetu ni watu wa msaada sana kwetu, ni watu wa maana sana kwetu, lakini kwa sababu tumekuwa na uoga na hofu na shaka, inafanya mke wako amesoma ana shahada, huwezi mpa ruhusa atafute kazi. Mke wako amesoma ana shahada ya ualimu, huwezi mpea ruhusa atafute kazi ya ualimu. Ndugu, itakufanya ufe maskini, kwa sababu hii ni talanta umeikalia, hii ni kipawa cha Mungu umekikalia. Kumbuka, hakuna mtu anazaliwanga bila gharama ya Mungu ndani yake. Huenda ikawa wewe unaona kwa sababu wewe ni manager wa kampuni, sasa hiyo kazi yako ndio itawasaidia milele. Hapana. Huyu mke wako mpe ruhusa. Ondoa hofu kwake, ondoa mashaka kwake, ondoa uoga ya kwamba ataenda. Abrahamu alikuwa na uoga, lakini tunaona Mungu akamtetea mpaka wakati ameingia kwa watu wasiomjua Mungu, watu wasio na hofu ya Mungu, na bado Mungu akamtetea Abrahamu. Huyu mume wako anaweza jipata kwa kampuni ambayo haina hofu ya Mungu, lakini kwa sababu unamtegemea Mungu na kumtumainia, neema ya Mungu itashuka na huyu mume wako hataenda na hao wanawake wenye unafikiria.
Mchungaji, na kwa wale ambao hawamtegemei Mungu, je, Mungu atalinda wake zao? Mungu atalinda waume zao ama atafanya nini?
Tunaona hapa
Kwa vile unaongelea Abrahamu alikuwa anamtegemea Mungu.
Ya.
Na huyu Abimeleki alikuwa mfalme na hakuwa anamjua Mungu.
Huyu naye hakuwa Unaona sasa hapo ni watu wawili tofauti.
Lakini wacha tuone. Tuone. Hapa kuna jibu.
Ehe.
Hapa kuna jibu mzuri sana.
Nimeona jibu itapatikana.
Pande huu Abrahamu ni mwenye haki wa Mungu.
Ehe.
Pande huu pia Abimeleki ni mwenye haki wa Mungu, ingawa hana uungu ndani yake. Lakini Mungu alishuka akanena na yeye. Kwa hivyo wewe ndugu, una hofu ya kwamba mke wangu ataenda. Angalia Abimeleki, hatujaambiwa mke wake, lakini tunaona Mungu akimkemea Abimeleki na kumwambia huyu ni mke wa mtu, wewe umekufa kwa kumkaribia huyu mke, maana huyu mwanamke uliye na yeye ni mke wa mtu. Kwa hivyo naona Mungu akimtetea mke wa Abimeleki ili Abimeleki asijipate katika zinaa. Na ninamwona pia Mungu akimtetea Abimeleki ili asijipate katika zinaa ama katika usherati. Kwa hivyo mtazamaji, hata ingawa unasema mimi sijaokoka, hiyo studio ni ya kutangaza tu mambo ya wokovu peke yake, niko hapa nikuambie lengo letu ni Mungu akuokoe. Na tunapozungumza hivi, tunazungumza kwa ushuhuda ya kwamba unaweza kuwa hujamjua Mungu, lakini Mungu akutetee ili usifanye dhambi. Ni kweli unasikia sasa, nitamwachilia aje aende Nairobi, labda ni promotion imetokea. Unashangaa yeye peke yake aliandikwa tu miezi chache iliyopita. Sasa manager ama yule supervisor wao anasema huyu mke wako ni mtu mzuri, tunaona tumsupport, tunaona tumpe promotion aende afanye kazi headquarter kule Nairobi, aende afanye kazi kule headquarter USA. Ndugu, endelea kumtumainia na kumtegemea Mungu na kuonyesha kwamba ukimtegemea Mungu atakupigania. Kama kweli Mungu ameruhusu huyu mke wako afanye pale kazi, hiyo promotion itakuja na haitakuwa na madhara kwako. Na kama Mungu hajaruhusu hiyo promotion, hata ingawa mke wako ameshakueleza, haitaenda through. Ndio unaona Abimelech alikuwa ameshachukua wazee, watumishi wake wameenda wamechukua Sara, wamemleta kwa nyumba yake. Tayari ako anataka kufanya mambo mengine tofauti ama mambo ambayo ni ya watu wazima, lakini Mungu akamwenda mbele, akamtangulia. Kwa hivyo hata ingawa anaweza kuwa anataka kuenda promotion huyu mume wako, kama hiyo promotion ni kusudi la Mungu, wewe usikuwe na hofu, ataenda na haitaleta madhara kwako na haitakuwa na madhara kwako. Lakini kama yeye ana mipango mingine tofauti, hata ingawa wewe hujamjua Mungu, kama vile Abimeleki alikuwa hajamjua Mungu na Mungu akamtetea, Mungu atakutetea.
Salama. Mungu atamtetea.
Tusome mstari na kisha tuendelee.
Mungu atamtetea kabisa.
Sikia vile anasema katika mstari wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Huyu sasa si Abrahamu, ni Abimeleki anaambiwa.
Anaambia Mungu, unisuilie nisitende dhambi.
Abimelek alikuwa anataka kulala ama kuwa na kujamiana na mke wa Abrahamu. Na huku Abimelek ni mtu ambaye hana ufahamu wowote kwa makusudi ya Mungu. Lakini kwa sababu Mungu aliona Abimelek ambaye anampenda, akasababisha asitende dhambi. Anaendelea kusema, kwa hiyo sikukuacha umuguze. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Sasa tunaona hapa jibu la mambo haya yote. Abimeleki angekosa kumrudisha Sara mke wa Abrahamu, basi kufa angekufa.
Angekufa.
Kumaanisha kama angejikuta katika mahusiano na yeye na asimrudishe kwa kusema huyu ni wangu, nyumba yake yote ingeangamia. Kwa hivyo ndugu, iwapo unamwamini Mungu hata ingawa hujaokoka, Na unashangaa, unashaka na huyu mke wako, unashaka na huyu mume wako, unashaka na vile mnaendelea kuishi katika hiyo ndoa. Una wasiwasi, una uoga, hujui kama umwachilie, hujui kama usimwachilie, hujui kama ni ukweli ama si ukweli. Kama unaamini Jehova yuko, mambo haya aliyomtendea Abimeleki atakutendea na wewe, kwa huyo tajiri ambaye anataka kuajiri mume wako, kwa huyo tajiri anayetaka kuajiri mke wako.
Vizuri sana.
Ondoa hofu, ondoa shaka, Ondoa uoga.
Vizuri sana, sana. Vizuri sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kutufuatilia vizuri sana. Kuna watu wako pale nyumbani wanataka kutufuatilia. Ukienda tu kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na usubscribe kwa kupata mengi zaidi, itakuwa inaponyesha tu, inakuletea, inakunotify. Kwa lugha ingine tunasema inakunotify, na unaangalia wameweza kuweka nini, na utakuwa unatupata tu vizuri sana. Mchungaji, swali lingine tu ni kwamba watu wengi wanapenda sana kulala wakati mahubiri yanaendelea.
Yeah.
Mchungaji afanye nini? Kulala ndani ya kanisa, especially mahubiri wakati
Mahubiri yakianza, kuna jamaa anaenda usingizi.
Mimi nilikuwa naambia mwingine ni vile wanakuwa watu wameimba, wamechoka, sasa ndio wanalala.
Yani kwa fikira zako ukaona ni kuchoka unasababisha alale.
Nikaona kama ni kuchoka Alale.
Nitajibu karibu viwango vitatu kulingana na Roho Mtakatifu vile ananifunulia na kunisaidia. Kitengo cha kwanza ni cha huyu baba ama huyu mama ambaye hana amani kwake. Sasa ameingia kanisani, yale mapepo yote ambaye alimkosesha amani alipoingia compound ya church ama ya kanisani yakamwachilia. Kwa hivyo anapofika kanisani anasikia amefunguka, ana amani ya kudumu.
Unasema nini mchungaji?
Ukweli wa mambo.
Ati amefika kwa compound, nini imeenda?
Akiwa kwake kuna vitu, kuna mapepo, misukumo, mashetani ya ulimwengu wa giza yanapigana na yeye. Kwa mfano, labda mume wake ni mlevi. Na anapokuja anakuja akiwa na hasira ya kule ametoka. Hayo ni mapepo tu yako ndani ya huyu mume. Visirani ziko ndani. Sasa huyu mama anajaribu kupigana nayo usiku yote, asilale, asifanye nini. Alafu asubuhi ni Jumapili. Anasema, Mungu, kama ulinilinda usiku, wacha tuniende kanisani nishukuru kwa ulinzi wako.
Mchungaji, saa zingine inataka niseme asubuhi ni Ijumaa, asubuhi ni Jumamosi, asubuhi ni Jumapili.
Ni Jumapili.
Unajua watu hapa
Kwa mtazamaji wetu, yani kwa manufaa.
Kwa manufaa ya watazamaji wote ambao wanatutazama.
Kwa hivyo
Mchungaji anaeleza, mwingine atasema
mbona ni Jumapili peke yake?
Mbona ni Jumapili peke yake?
Siku yoyote ambayo ni ya ibada kwako wewe.
Hivyo sasa.
Siku yoyote ambayo ni ya ibada kwako wewe mtazamaji.
Hivyo sasa. Hivyo sasa.
Kuna wale ambao wanafanya ibada zao Jumamosi, vile director amesema, kuna wale wa Ijumaa, kuna wale wa Alhamisi, kuna wale hata wa Jumatatu, na kuna wale wa Jumanne na Jumatano.
Vizuri sana.
Kwa hivyo unaona huyu mama ama huyu mzee amesumbuka. Nilitaka nitumie Jumapili kwa sababu ya ule muda. Na hata pia hata kama ni Ijumaa, hata kama ni Jumamosi, lakini ule muda ambao unatumika.
Tumia Jumamosi kwa vile Jumamosi inakuja mbele ya Jumapili.
Aha. Hapa sasa. Kwa hivyo utapata ya kwamba yale mapito amepitia tangu Jumapili au tangu Jumatatu au tangu Ijumaa, yaani wakati wote tangu alipomaliza ibada ile akarudi nyumbani, kuna yale yalikuja Jumamosi yakamuanza. Kuna yale yalikuja Jumapili yakamuanza.
Yakamuanza.
Kuna yale sasa yalikuja Jumatatu yakamuanza. Kwa hivyo wakati unafika siku ya ibada hiyo ingine, huyu amechoka, amepigwa, amekanyagwa, sasa anataka tu mahali pa kupumzika. Na bahati nzuri anajikuta ni Ijumaa asubuhi. Anasema, Mungu, kule nimetoka ni wewe tu, na kule ninaenda ni wewe tu.
Wacha niingie nyumbani mwako nishukuru kwa yale ambayo umenitendea, hata nipumzike.
Hata nipumzike.
Sasa wakati wanaimba na kusifu, anasifu na kushangilia.
Oh.
Hiyo ndio wakati yeye anasikia mahubiri.
Mchungaji, umaipata muumini mshirika amekuja pale analala ukamkemea, ama hujaifanya jambo kama hilo? Kama umeeleza hivi, kama umeeleza hivi,
Nimekutana na wengi sana, nimekutana na wengi sana na sio kwa kanisa peke yake, hata kwa semina, hata kwa mikutano ya uvuvio ya unapata tu wamelala, kwa sababu kuna wakati alisikia msisimuko wa zile nyimbo zikamsisimua hadi akafunguka.
labda umefanya nini? Hata kwa semina, watu wakienda semina, eh?
Wakati anafunguka akasikia, oh, hapa ndio mahali nilikuwa nahitaji.
Akasikia ako relieved.
Akaenda katika ulimwengu wa kiroho akalala.
Nilikuuliza labda wakati umekutana nao kwa kanisa ulifanya nini mchungaji?
Sina ruhusa ya kumkemea, nina ruhusa ya kuendelea kuhubiria wale wengine polepole taratibu, hadi wakati ukifika, kama ni nyimbo za ibada, tunaamuka kuanza kuabudu.
Oho. Yeye naye utaona ameamuka.
Atasikia ni kama atakuwa anaongeleshwa mahali, anashangaa kwani niko wapi? Akijisikiliza anapata, oh, ni kuabudu anaabudu, basi anarudi. Lakini ukimkemea kwa wachungaji, ukimkemea huyu dada ama huyu ndugu, hilo pepo utaenda nalo kwako.
Tena eh?
Ya, hilo pepo utaenda nalo kwako.
Ukimkemea hapo.
Ukamwamsha tu, we mjinga pumbavu, hapa si mahali pa kulala, utaenda nalo.
Lakini mchungaji, si Yesu alichapa watu misharati kwa kanisa? Ambao walikuwa wanaleta mchezo,
Wacha tusitumie maandiko kutetea mtu, tutumie maandiko kuweka wazi mambo vile yalivyo.
eh? Vile yalivyo
Biblia inasema wakawa wanauza na kununua
ndani ya kanisa
ndani ya hekalu, nyumba ya Bwana Mungu.
hawakuwa wameenda kuabudu.
Hawakwenda kuabudu.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana.
Sasa hebu tuangalie, tulinganishe haya.
Unajua kuna watu wanatumia kuchanganya hapo, yeah.
Huyu amelala, huyu amelala wakati wa ibada ya,
Na amekuja na alikuja kuabudu nia yake,
na huyu alitoka kwake, lengo lake ni kufanya biashara.
kwenda kuuza, kwenda kufanya biashara. Huyu alikuja kuabudu.
Ndio, na huyu alikuja lengo lake biashara. Sasa wacha tulete hili swali kwa mtazamaji na pia tutamsaidia kujibu. Kati ya hawa watu wawili, nani ako upande mzuri? Kwa sababu wote kuna kitu wanafanya. Huyu anauza na huyu analala. Nani yuko sehemu iliyo bora? Utapata ya kwamba asilimia 90 kwa 100 watasema heri huyu wa kuuza, kwa sababu ana mahitaji, anataka afanye nini? Ayatimize. Lakini Yesu alipopata wanauza na kununua, kwanza aliwaadhibu na kuwatoa nje, kumaanisha hawakuwa wanajua kusudi la ile kanisa ama ile jengo. Na ndio sababu tunapokuwa kanisani tusipojua kusudi na lengo la ile nyumba ama ile jengo tunaloingia ndani, tutakufa tukisema tumeokoka. Nimeona si wandugu wa Jumamosi, si wandugu wa Jumaa, si wandugu wa Alhamisi, si wandugu wa Jumapili, wanasema wameokoka ama wanasema wanaabudu, lakini akitoka pale hali yake ni ile ile. Muulize ndugu vizuri, mchunguze vizuri, sadaka anayo? Na je, anaheshimu pale mahali? Je, anajua kusudi la mahali pale kuitwa msikiti au hekalu au sinagogi? Anajua, anafahamu? Kwa sababu nimekutana na wandugu si moja ama wawili, wanasema bora niende msikitini, nikisha swali nimetoka. Ndugu,
Yaani ni bora tu, Ni bora tu, ni bora tu.
unacheza na radi, unacheza na radi, na Mungu hawezi ruhusu ukaendelea kuharibu mahali pake.
Na ukumbuke
Badala ya wewe kuharibu mahali pake, atahakikisha umeharibika. Na ndio utapata kuna wandugu ambao wametoka kanisani wakaenda kuiba, wadada wakatoka kanisani wakarudi kwa usharati, wazee wakatoka kanisani wakapatikana katika, yani imeharibika kwa sababu
kabisa kabisa. Watu wengi hata mchungaji, kuna mtu anatoroka kwa kanisa wakati ibada inaendelea, anaenda kutenda dhambi, eh?
ya
Anaenda kutenda dhambi kabisa.
Hajatambua kusudi, hajatambua kusudi na lengo la ile nyumba ya Mungu.
Kabisa, kabisa.
Na Mungu kwa sababu hawezi simamia ama hawezi stahimili mambo kama hayo, anasababisha tu vile utaenda na wanakupata.
Kabisa kabisa.
So mchungaji akitoka madhabahuni, kesi ya kwanza kwa ofisi yake, dada fulani amepatikana kwa nyumba ya fulani, ndugu fulani amepatikana na mke wa fulani, mzee fulani amepatikana.
Mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana.
Ni kwa sababu Mungu mahali pake patakatifu ni patakatifu pa kweli.
Kwa hivyo wale wenye wanalala kwa kanisa unasema wacha walale kwa kanisa.
Tulikuwa na tukio moja wakati mwingine nikiwa kwa kongamano maeneo ya Bungoma, ambayo sitatamka maeneo yenyewe, lakini ilikuwa maeneo ya Bungoma. Na kwa mkutano kukawa na mzee mmoja alifurahisha sana. Akatoa ushuhuda, wakati wa ushuhuda, wakati wa kucheza ile mitambo akacheza, alikuwa anatumia drama. Akapiga vizuri kabisa, watu wakasifu na kushangilia, wakasifu kabisa, tukaimba hadi watu wakaingia katika ulimwengu wa kiroho, wakaanza kuomba na kutubu na kwenda mbele za Bwana. Mzee alipoweka ngoma chini na akainamisha kichwa na akaendelea kulala.
Akalala.
Kalala kabisa. Kalala kabisa.
Akalala kabisa, unamaanisha hakuamka ama alilala kabisa akakufa?
Alilala ile usingizi yani ile usingizi mzito.
Oh, yani si ati alilala kabisa. Unajua wakati unasema alilala kabisa, kwa lugha ingine, kwa Wakristo wanasema pole.
Nikitumia lugha kulala kabisa inamaanisha akafariki. Kwa hivyo sio kufariki, ila alilala usingizi mzito.
Alilala, yani
Na akalala kabisa. Mi nikaendelea kuhubiri, nikahubiri, nikafundisha, nikiangalia mahali yuko amelala. Na kuna wandugu pale pia. Unajua ni vizuri wakati unakuwa mchungaji kanisani kuwa na watu ambao wamekomaa, wanaelewa mambo. Lakini hawa wandugu vijana vijana hata anaweza anza kucheka. Na anapocheka yule malaika aliyekuwa anamhudumia huyu mzee atakuadhibu. Kwa sababu hiyo pia ni kuhudumiwa.
Mungu asamehe wale ambao wamekuwa wakicheka watu kama wamelala kwa kanisa.
Ati uliona vile alikuwa ameenda mpaka anapotea, sijui mate ndio inamtiririka. Ndugu, hujajua ni kwa nini uko kwa hiyo kanisa. Badala ya kubeba baraka utabeba laana.
Utabeba laana ya huyo mtu.
Utabeba mashetani yote ya huyu mtu. Wacha nitumie lugha mashetani. Utabeba zile demon zote. Kwa sababu mimi kile kilifanya nitambue hili ni kwamba wakati mzee tumemaliza, nimeendelea kuongoza watu kwa maombi, tulipoingia kwa kuabudu, nyimbo za kuabudu, akaamuka. Na akaanza kuabudu. Akaabudu vizuri sana. Tulipomaliza ibada nikataka kujua, kwa sababu ilikuwa ni kongamano la siku karibu 3. Sasa nikataka kujua kutoka kwake. Tukapiga hadithi pole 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 pole.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Nikataka nijue, nijifunze kwake. Tatizo liko wapi? Akaniambia, mchungaji, mimi kwetu leo Mungu amenifunulia kuna mambo ambayo yalifanyika na yametuletea shida sisi watoto wa huyo mzee wote. Na Mungu alikuwa ananiambia hapa leo kuna jambo linaenda kutendeka, kwa hivyo uniombee. Tulipoomba kwa huyo mzee na kwa hitaji ambalo alikuwa amesema, Mungu aliwafungua leo hii.
Amen.
Kwa hivyo hatuwezi dharau ama kemea ndugu ama dada ambaye analala kanisani.
Amen. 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 Amen.
Ati unajua anang'orota.
Mchungaji ako pale, mchungaji ako pale, majukumu ya mchungaji weza kujua tatizo la mshiriki.
Enda kwenye shina lake.
Oh.
Ukienda kwenye shina hautakuwa na shida na yeye.
Sasa wewe ungemkemea tu, ungesema tu mzee tu, Hata ungesema amekudharau.
Pasipo kuelewa tatizo lake, ningeona mzee, amuka, mzee.
Hata ungesema amekudharau.
Wacha kudharau, mzee amepuuza mahubiri yangu.
Ndio kudharau tu. Amepuuza kabisa.
Kumbe si kupuuza. Kwako wewe mchungaji ambaye una watu kama hao kanisani, usiwafukuze. Enda pole pole na hao. Chukua mmoja mmoja, ujieleze kwake, umwambie. Kuwa kwanza uhuru, kuwa kwanza uwazi kwake. Mwambie, dada, kuna jambo ambalo ningependa nijifunze na wewe. Mimi nina shida, labda wewe hauna. Tunapokuwa kwa mahubiri, nikihubiri si mara moja napata labda umechukuliwa na usingizi, umelala. Shida iko wapi?
Aidha nyumbani ama nini. Kuna dada anaweza funguka akakueleza mchungaji maneno
mpaka utoke na machozi
hadi ukitafakari kuhusu kila anapitia, unatamani umpate huyu ndugu, muulize ndugu, hata kama ni ng'ombe ina wakati wa kuchapwa, wakati imepotelea kwa nyazi ama inakula chakula kule kwingine, lakini huyu ni mke wako, unamtesa kwa nini? Huyu mzee anaweza akakwambia maneno ukatamani upate baba yake, umuulize mzee, huyu kijana alikukosea nini huwezi kumsamehe? Ni kwa sababu kuna watu wengine wamelaaniwa, na wakati unaanza kuwaombea, wakati mnaanza sifa na ibada, malaika wa kufungua watu wanashuka.
Kabisa.
Anamfungua, akimfungua, kumbe alifungwa asiwahi pata amani. Sasa wakati amepata amani, kitu kizuri anaweza fanya cha kwanza ni kulala.
Oh.
Kumbuka ni mchungaji Collins Simiyu
aliyekuwa ameuliza swali.
Kanisa ni Everlasting Christian Church.
Ulifanya vizuri sana, ulifanya vizuri sana.
Asante.
Hey, kumbe hayaya. Mchungaji,
Yes.
peana namba yako ya simu.
Nambari ya simu 0714830245.
Kanisa iko maeneo gani?
Kanisa inapatikana mjini Eldoret, Mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura.
Hiyo mtaa yako ni nzuri sana. Sungura. Ay, kumbuka tu kuna mashabiki wetu wanapenda sana, wanasema huu mtaa Sungura. Kuna wengine wanajua hapo.
Ya.
Kuna wengine wanajua hapo, waliniambia tunajua huyo penye mchungaji kanisa liko, wanajua.
Aha.
Mmoja anaitwa Jacob.
Karibu sana ndugu yangu. Bwana nakubariki na kutende mema.
Anajua mahali kanisa iko.
Asante sana kwa kuendelea kufuatilia.
Na inakuwa tu ni vizuri wale ambao wanatufuatilia.
Kabisa. Tunawapenda
tu kwa unyenyekevu.
Yeah.
Tutembee pamoja. Mpaka tumepeana nambari ya simu. Wewe pia unaweza kuhubiri.
Yeah.
Tunataka wewe pia uweze kuhubiri ukiwa nyumbani, tusikie sauti yako. Wengine pia, si ati ni sisi tu, Sio sisi tu, tunataka hii ni sauti ya kufikia kila mtu.
Tungependa kusikia maneno kutoka kwako. Kabisa.
Shukuru Mungu kwa sababu utakuwa unafikiwa hata huko nyumbani, utakuwa unaimba, utakuwa unahubiri, utakuwa unashauri pia watu jinsi sisi pia tunafanya. Na hata ukitaka kufika hapa tu tutakuelekeza na utafanya hivyo, itakuwa ni vizuri sana.
Yani, Si ajabu kupitia mtandao huu ukatambua kipawa cha Mungu ndani mwako.
Kuna mtu labda mchungaji, siku nyingine tutakuwa tunakuuliza ni vipi kwa kanisa lako unapea ruhusa wanduku pale pia wanahubiri ama nikuulize tu sahi na ukashughulikia sahi?
Sio kesho.
Sahi tu.
Na mimi kama mchungaji nina vipindi ambavyo tumeweka kanisani. Kama kwa mfano kutokea mwezi wa 7, mwezi wa 8 ambao tuko ndani. Karani wetu ndiye amekuwa akileta neno la msingi.
Amen.
Kwa hivyo iwe anajua iwe hajui, ile neno analolisoma sio yeye aliandika.
Amen. Yeah. Vizuri sana.
Mwenye kulitimiza si yeye.
Vizuri sana.
Mwenye kulikamilisha si yeye, ni Mungu.
Sana. Ni Mungu.
Anaweza kuwa hata hajui kusoma vizuri jinsi ninavyosoma mimi.
Eha.
Lakini kupitia neema ya Kristo, kupitia Roho Mtakatifu, atamsaidia kufafanua.
Vizuri sana.
Na waache nisaidie wachungaji wenzangu. Kuna wandugu pale uko nao pale kanisani, naweza sema ni akina Jacob. Naweza sema ni akina Eliabu. Naweza sema ni akina Caleb. Naweza sema ni akina Joshua. Naweza sema ni akina Miriamu, lakini wewe hujawatambua. Kwa kusema madhabahu ni yangu.
Vizuri sana.
Madhabahu, ndugu, hiyo madhabahu si yako, ni ya Mungu. Na Mungu amekuaminia tu wewe uwe tu mwakilishi wake.
Madhabahu ni ya Mungu. Kuna wimbo inasema vitu vyote ni vya Mungu.
Ya.
Hiyo wimbo tunaipenda. Hata hapo ndio unaona mchungaji huwa ninaimba, na hata mimi nimeambia watazamaji si ati mimi najua kuimba. Hata hiyo sauti yangu sikujua kama naweza imba. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, sikujua kama mimi naweza imba.
Aha.
Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na siku ya kwanza wakati unajaribu kuimba, sio vile utaimba kesho. Na sio vile. Sasa vile unasema kwa kanisa unaruhusu hata kama atafunza watu vibaya.
Wewe hiyo sio shida yako.
Ni Mungu ndiye ana.
Unaona kanisani Mungu ana gharama zake na vipawa zake zinafanya kazi.
Na unaweza kuwa wewe ulikuwa umepanga kuhubiri, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee. Na ndugu fulani pale amepata himizo ya kwamba kuna watu hawajui upendo wa Mungu, na asome hicho kitabu hicho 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 Yohana 3:16 na alete kwa mtazamo wa mwanadamu ambaye amesahau upendo wa Mungu. Na kuambia ndugu, utatoka pale unalia machozi.
Kuna watoto wengine wanaimba wimbo ni mzuri sana na iko na mafunzo, wanasema according to their ability they are given talent. Talent. Kila mtu alikuwa anapewa yake yake yake. Ukaone watu ambao uko nao kwa kanisa, huyu nikimpea cheo hii, huyu asimamie hii, asimamie hii, atafanya nini?
Na wewe usichunge mtu, pea Ruhusa.
utaweza kutambua. Vile alikuwa ni mfanyabiashara ama alikuwa na aliwapea pesa na akaenda. Mwingine akaenda akaficha chini, mwingine akaisalisha, mwingine akaleta ikiwa mingi.
Mwingine akaleta ikiwa mbili, mwingine mwenye alipewa moja akarudisha ikiwa moja. Na akaambia mwenye pesa, nilijua wewe unapenda kuvuna mahali hujapanda.
Hii maneno ni mzuri sana. Wale ambao wanatufuatilia, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mnafurahia na mnabarikiwa. Mnafurahia na mnabarikiwa. Swali lingine tu mchungaji ni kwamba tukielekea kumaliza. Swali lingine lika hapa linasema ya kwamba wakati Mariamu Magdalena na mama ya Yakobo, ni Yakobo, na Salome walienda kaburini, hawakupata Yesu, bali walipata kijana. Mbona kijana alikuwa ndani ya kaburi na alikuwa ametoka wapi?
Huyo kijana ni malaika wa Mungu. Malaika walilinda lile kaburi, ulinzi ambao hata wewe huwezi. Kumbuka tumezungukwa na tumezingirwa na malaika wa Bwana.
Mchungaji, ni kama hilo swali liko na aya ya kwanza na ya pili, ningesoma tu zote ndio uweze kujibu kwa mara moja. Alafu mara ya hapo chini ameandika ya kwamba wakati tunaelezwa huyo kijana alikuwa ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Hilo inaashiria nini? Sasa unaweza jibu kwa ujumla.
Ashirio lake ni kwamba alikuwa ametumwa mwanahabari rasmi kutoka juu mbinguni kwa Mungu, kwamba huyu mliyemzika, mliyemdhulumu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Huyu alikuwa mtakatifu wa Bwana.
Unasema hakuwa kijana?
Hakuwa kijana. Kwa muonekano ilikuwa ni kijana, sura ilikuwa ni Na hata Biblia inasema ni kijana.
kwa vile Bible inasema kijana.
Lakini kuna zile zingine zinasema malaika wa Bwana. Kwa maana hata yule ambaye ameuliza swali, ukiangalia maandiko vizuri inasema ya kwamba kule ndani walipata ile shuka aliyokuwa amefungwa Yesu. Walipoangalia huku nje nako, lile jiwe lililokuwa limewekwa pale mlangoni limevingirishwa na yule malaika amekalia juu. Sasa nataka tuulizane, kama alikuwa kijana wa asilia, wengine walikuwa wapi? Kwa maana lile jiwe Mariamu Magdalena na kina Salome waliulizana, hilo jiwe ni nzito, nani atatusaidia kutoa?
huyu mtu
Na hapa wanapata tayari kijana amekalia lile jiwe. Hii si hadithi ya Abunuwasi. Hii ni habari maalum kutoka mbinguni ya kwamba Mungu alikuwa amekusudia, hata ingawa wamemzika Yesu Kristo hawakujua huyu ndio Masihi, na ili waadhibitisha kwamba huyu ndio Masihi, siku ya tatu akamtoa kaburini kwa wafu. Siku ya tatu lile jiwe lililokuwa ni shida kwa kina Mariamu kuliondoa, amekwisha liondoa. Kwa hivyo kuwa katika mavazi meupe ni ishara ya utakatifu wa Bwana, na kukua kwa muonekano wa kijana ina ishara ya malaika aliyekuwa anamlinda Yesu Kristo kwa wakati huo. Na mtazamaji, unaweza ona alikuwa ni mmoja kwa sababu maandiko yanasema ni mmoja, lakini kulikuwa na maelfu na maelfu ya malaika waliokuwa wamezingira mahali pale.
Ndio sababu pale ndani ijapokuwa mlikuwa giza, lakini wakati wanaenda walipata nuru, walipata mwangaza umejaa pale ndani. Tuulizane, wale walinzi waliokuwa wamewekwa pale na Herode kulinda lile kaburi walienda wapi? Mtazamaji wangu, fuatilia maandiko vizuri, chunguza kiundani, elewa maana yake ya kiroho, utaenda mbali. Kwa maana hapa Yesu Kristo alikuja kutuokoa, na mwanadamu akawa ameweka kizuizi ama kikwazo asiweze kutuokoa. Lakini Mungu akaenda kiasi kwamba akatuma malaika aje aondoe lile jiwe, kizuizi, kikwazo, ili sisi tuendelee kupata msaada. Kwa jina la Yesu umepata msaada kuanzia leo.
Amen.
Ile shida yako Bwana amekwisha kuiondoa. Msaada wako uko tayari. Ile matatizo ulikuwa unaona sasa imenishinda, imenilemea, Bwana amekwisha iondoa mbele zako, amekwisha kuandalia ushindi. Angalia hapa, aliondoa jiwe mapema kabla ya Mary kufika. Na walipofika wakapata huyu malaika anawaambia kile walikuwa wametabiriwa kitambo. Anawaambia, mnamtafuta aliye hai katika wafu, tazama hayumo hapa, bali amewatangulia Galilaya. Mwendeni muambie wanafunzi wake ya kwamba amewatangulia Galilaya, kama na vile alivyowaeleza, waende Galilaya.
Kuna swali hapa, hii swali ni nzuri sana na itakuwa tu ni vizuri ukilishughulikia. Uliza mchungaji kama ni vizuri kwa pasta na Wakristo kuwekea watoto wao bima. Watoto bima, kuwekea gari bima, kuwekea nyumba bima.
Yes.
Ili hali wanamtumainia Mungu.
Naona mtazamaji alikuwa na jambo alitaka kuongeza lakini likamlemea. Kwa hivyo tuko hapa kujibu hilo swali. Kuweka bima ama kuchukua bima kwa ajili ya familia ama kwa ajili ya mke ama kwa ajili ya watoto ama kwa ajili yako kama mchungaji, haina madhara yoyote.
ama unachukulia maisha,
Tunamtumainia Bwana mwenye nguvu na uwezo wote. Na hapa tulipo sisi ni wasafiri. Tuko duniani mahali kuna mambo mengi.
Mambo mengi.
Na kwa sababu hatuna hofu ya hayo mambo mengi, tuna hofu ya Mungu pekee ambaye ndio Mwokozi. Hii inatulinda kwa sababu ya mwili. Haiwezi enda mbinguni. Bima haiendi mbinguni. Kwa hivyo kwa mtazamaji wangu nataka nijibu maswali hilo swali kwa njia mbili. Bima ijapokuwa ni ya muhimu, si Mungu. Tusichukue bima kama ni Mungu. Ondoa hilo. Jambo la pili, bima ni ya manufaa kwako wewe tu hapa duniani. Kwa hivyo unapoichukua au kutochukua, jua ya kwamba ina manufaa tu ya hapa ya kiduniani, sio ya kibingu. Kwa hivyo ni muhimu iwapo umepata nafasi ama neema ya kifedha, unaweza ukachukulia watoto wako, unaweza ukachukulia, unajichukulia mwenyewe, unaweza ukachukulia mke wako, unaweza chukulia wazazi wako. Hata leo hii naona hata mifugo. Mtu amefuga ng'ombe kama 20 na amewachukulia bima.
Zikikufa.
Zikikufa analipwa.
Sasa kwa hiyo huyu ambaye amekuwa na wasiwasi ya kusema ya kwamba yeye anamtumainia Mungu, sasa mambo kama hayo labda watu watasema wewe umeokoka na unakimbia kwa mambo kama haya.
Hapana.
Si mbaya.
Mimi nimeokoka na bado nina bima.
Uko na bima?
Yeah. Kwa hivyo haina haja nikudanganye mtazamaji wangu ya kwamba usichukue hiyo ni shetani.
Watu mmejipanga.
Hapana. Hii ikitumika vizuri inakuwa ya manufaa.
Inakuwa ya manufaa.
Ikitumika vibaya haiwezi mtukuza Mungu, Mungu ataimaliza.
Ni vizuri sana. Mchungaji, ili litakuwa tu swali la mwisho, na ni kwamba mtazamaji anauliza ya kwamba uliza mchungaji, wakati Yesu aliitwa akiwa kanisani na mama yake pia na ndugu zake, mbona aliwajibu kwa kiburi?
Tunaweza ona kwamba ilikuwa ni kiburi, lakini sio kiburi. Hicho hakikuwa kiburi chochote. Kwa maana yeye lengo lake na kusudi la kutoka mbinguni lilikuwa ni alete habari ya kumkomboa mwanadamu katika shida.
Na wazazi wake hawakuwa na ufahamu wa hayo. Kwa hivyo kuna wakati ambao kama Mkristo, kama mchungaji, utakuwa mkali kana kwamba una hasira, lakini sio hasira. Lengo la hiyo hasira ni kuleta watu katika kufahamu.
Labda aliwaambia
hamjui ya kwamba niko nyumbani mwa baba yangu, na kwamba jamaa, ndugu na dada zangu ni wale wanaolisikia na kulitendea kazi neno la baba yangu.
So wale wanatumia mstari huo labda kujibu wazazi wao vibaya, wakisema hata Yesu alijibu mama yake hivyo.
Hapana, hapana. Mara kwa mara na si mara moja nimesema hapa. Tusitumie maandiko kutetea dhambi, bali tutumie maandiko kuweka wazi mambo yalivyo.
Mambo yalivyo.
Yesu anatumia hiyo laini ama hayo matamshi ya ukali na hasira kuwafanya waelewe ya kwamba oh, sisi tulistahili tu kumleta duniani, tumfikishe duniani aendelee na kazi ya baba yake.
Ni vizuri sana.
Asante.
Mchungaji, tukielekea tu kumaliza leo mchungaji, nao niruhusu tu niimbe wimbo verse moja. Itakuwa ni vizuri na utakuwa unafanya ombi. Sijui kama itakuwa ni vizuri ama ulikuwa na jambo ulikuwa unataka kuongezea, inaweza kuwa ni vizuri sana.
kabisa, Nataka tu niwatakie kila laheri ndugu zetu na dada zetu ambao mnaendelea kutufuatilia na kututazama.
Ni vizuri sana.
Kazi hiyo unafanya sio bure. Hautaenda hasara. Mungu atailipa, Mungu atairidhia. Hiyo pesa yako unatumia kutufuatilia, Mungu atakukirimia na atakupa baraka. Usikate tamaa, usiseme hii kipindi hakinifaidi chochote. Kuna faida mwishowe. Sisi tumeona faida baada ya haya, na wewe utaenda kubarikiwa. Kwa watazamaji wetu ambao mnaweza kupatikana mjini Eldoret, tunawaalika Jumapili, karibuni tu sana. Tuko pale Huruma, maeneo yanayojulikana kama Sungura, Everlasting Christian Church ndio kanisa. Mimi ndio mchungaji pale, na utakutana na watu wengi ambao kwa ushauri na kwa masaidiano ya maombi Mungu atakupeleka mahali. Nambari ya simu 0714830245. Barikiwa.
Tunaendelea tu kuhimiza kwa wale wapenzi ambao mnataka kujua pia kuimba na mko na nyimbo za Kristo huko nyumbani, unaweza fanya tu hivyo kwa kunifuatilia nyuma, ama tukaimbe wote. Ni wimbo nambari 127, 127, inasema ni salama rohoni mwangu. Wacha tu nikaweza kuimba kama ni stanza ya kwanza na ya pili nitakuwa namalizia hapo, alafu mchungaji atufanyie ombi. Itakuwa tu ni vizuri kwa manufaa ya uimbaji. Inaenda ya kwamba nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Mchungaji, hiyo sasa ndio nilikuwa nakuambia, hata ukiwa nyumbani wakati anakupigia simu kwa kuimba, uweze kuimba wimbo kama huo, itakuwa tu ni vizuri. Oho.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Mchungaji, ukatufungia kwa maombi.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa wakati huu mzuri ambao umetujalia.
Tumekuwa tukinena na kutoa ushauri kwa watazamaji wetu ambao wana maswali mengi yanahitaji jibu. Baba, asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ametusaidia hata tukawa jibu katika maisha yao. Pokea utukufu. Naombea huyu mtazamaji, naombea huyu dada, naombea huyu ndugu ambaye ameuliza swali, ambaye amekuwa na hamu ya kutaka kujua ni vipi maisha yake yatabadilika. Naomba ya kwamba maneno haya ambayo tumenena katika studio hii yanaenda kuleta tofauti na mabadiliko katika maisha yake, yanaenda kuzalisha kusudi lako katika maisha yake kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kila mtazamaji, asante kwa director, asante hata kwa ajili yangu Bwana. Tunapomaliza jioni ya leo, neema yako na baraka yako viandamane pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu aendelee kuwa nawe na kumbuka tu kutuma nambari yako ili ukaweza kutuimbia.
Aha.
Wakati wowote nitakuwa nakupigia tu simu na itakuwa ni vizuri. Hadi wakati mwingine ukiniita tu Omwana wa Enoka kama kawaida utakuwa umekosea. Mungu akubariki.
Hadi Alhamisi, Mchungaji Collins.